Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, akisema uamuzi wa kufika polisi Dodoma kujionea na kulichukua gari lake haimaanishi kuwa hataki kesi dhidi yake iendelee.
Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja, imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, kija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Kwa sheria za Tanzania, kesi za tukio kama la kwangu ni kesi za jinai, na kesi za jinai ni mali ya jamhuri. Ndio maana title ya kesi huwa ni Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Kwa kesi za jinai kama hii ni ya jamhuri. Mimi sina uwezo wa kuamua kesi isifanyike, sina uwezo wa kuamua vile vile kesi ifanyike. Ni jamhuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao wana maamuzi hayo.
Wewe
Kielelezo wamekaa na kielelezo hiki miaka 6 sasa. Kama ni picha wameshapiga, kama ni kuangalia risasi ilipita wapi, hiyo nafikiri kama watakuwa wamefanya.
Kulikuwa kuna malalamiko,
Kukataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kesi ya jinai ni kitendo cha jinai. Unanifahamu? Kwa hiyo hao wote waliokuwa wanasema sitaki kutoa ushirikiano wapaswa wanishughulikie. Ukitaka kujua hiyo hoja ni hoja ya ajabu ajabu, hakuna ambaye amekunishughulikia, na nipo
inaonekana kuna dalili za ushirikiano. Je, wakiomba ushirikiano utawapa?
tawapa. Mimi ndiye niliyeshambuliwa, mimi ndiye nataka kujua hivi ilikuwaje. Siku zote sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Nimesema siku zote shambulio hili lichunguzwe, nani aliyehusika, kwa nini, na vitu kama hivi. Kwa hiyo wala sijai kukataa kutoa ushirikiano. Hayo maneno kwamba amekimbia nini, amekimbia kesi, maneno ya kijinga jinga tu. Na kwa sababu ya kijinga jinga, kukiwa na sababu ya Ya kufanya uchunguzi, wakiniambia nikatoe ushahidi, nitafanya hivyo kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Na mimi ningependa huyu aliyepiga hizo risasi zote hizo atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Lissu pia ametoa ufafanuzi kuhusu dereva wa gari lake wakati aliposhambuliwa na kusema kuwa hajakimbia kesi bali alikuwa anatafuta salama yake na alipata usaidizi maalumu nchini Ubelgiji.
Dereva wangu anakaa Ubelgiji. Nilivyohamishiwa Ulaya kwa sababu za kiusalama, usalama wake, kwa sababu usalama wake ulikuwa kwenye mashaka vile vile, ilibidi na yeye apate visa ya serikali ya Ubelgiji. Kwa nilienda naye Ubelgiji. Alipelekwa na serikali ya Ubelgiji, na wamemsomesha, wamemfunza lugha, anajua kilugha, mimi kimenishinda. Anaishi kule. Unanifahamu? Kama kuna haja ya kurudi, atarudi nyumbani kwao. Sheria ya kusaidiana katika masuala ya jinai. Kama kuna shahidi anatakiwa atoe ushahidi kwa jeshi la polisi, mwanasheria mkuu wa Tanzania anamwandikia mwanasheria mkuu wa nchi aliko shahidi kumwambia tunataka huyu mtu aje nchini, aje asaidie kwenye uchunguzi wa jambo la jinai. Ndio sheria ya Tanzania. Haya maneno haya kwamba amekimbia sijui nini, kama nilivyosema ni maneno ya kijinga tu. Kwa kama wanataka ushahidi wake, wanafahamu utaratibu wa namna ya kupata. Si haya maneno ya rejareja haya wanayolishwa wa Tanzania. Asante. Kabla sijashambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, nilikuwa naingia na kutoka nchini sana. Mimi nimefanya kazi za kimataifa nyingi sana. Nimetembea dunia hii sana. Nilivyorudi nyumbani, nimerudi nyumbani, lakini vile vile naendelea na shughuli za kazi kama ilivyokuwa mwanzoni. Nimerudi Jumamosi ya juzi nikitokea Ulaya, na mwezi ujao naenda Ulaya mara mbili. Ni sehemu ya kazi. Sasa watu wanataka nikirudi nisitoke, imekuwa gereza nchi hii.
Septemba 17, 2017, Tundu Antipas Lissu alishambuliwa na watu wasiojulikana wakati alipokuwa akitokea bungeni jijini Dodoma kwenda nyumbani kwake eneo la Area D, ambapo risasi zilifyatuliwa kuelekea kwenye gari alilokuwamo na kumsababishia majeraha makubwa. Wina Marawiti, TMC News, Dodoma.